Hussein afisa habari amethibitisha kuwa Hussein
Meneja
meneja kweli aliombwa
ruhusa
ruhusa na Beno David Kakolanya, lakini kwa bahati mbaya meneja sio ambaye anatoa ruhusa.
Beno David Kakolanya. Yes. Ruhusa.
Akaambiwa fuata utaratibu, labda nenda kwa rais, nenda kwa mtendaji mkuu, nenda kwa mwenyekiti, jambo ambalo yeye hakulifanya. Maana yake watu wanafikiria kwamba yuko na timu, kumbe ashachukua begi lake apita mlango wa uani, ameondoka zake.
Amerudi zake kuombea
Na ndio maana uongozi unakuja unasema kwamba ametoroka kambini muda mchache kabla ya kuanza kwa mechi.
kambini. Yes. Mechi.
Na ni kwa sababu hoja ambazo aliwasilisha kwa mujibu wa afisa habari, na hii ni taarifa rasmi inatoka kwenye taasisi, sio tetesi.
Yes.
Kwa mujibu wa afisa habari anasema baada ya hoja ambayo aliwasilisha kwa meneja, waliona kwamba haina mashiko, wakamwambia bwana, anatakiwa ucheze mechi, baada hapo tunaweza tukakuruhusu, lakini yeye ameamua kuondoka.
Kuruhusu.
Lakini hii sio awamu ya kwanza kwa Beno David Kakolanya. Alishafanya hivi Yanga chini ya Mwinyi Zahera.
Yes, nakumbuka.
Kafanya mchezo kama hii hii. Watu Yanga wanaelekea kwenye mchezo mkubwa, Beno huyu analala mbele. Kwa hiyo hiki anachokifanya ni tabia ya mazoea ambayo Beno Kakolanya amekuwa nayo. Sasa sijajua hiki ambacho kinaendelea ndani yake, sio mstahimilivu, huwa haelewi, labda ukiambiwa kwamba fuata taratibu hataki kufuata taratibu, lakini kwa hali ya mazoea maana yake watu walishamzoea Beno Kakolanya, sio mara ya kwanza.
Yes.
Yanga kawahi kutoroka kambini hivi hivyo akiwa anaelekea kwenye mechi kubwa, lakini jana anachokifanya kwa Singida ni kile kile ambacho ashawahi kufanya akiwa Dar es Salaam Africans, lakini kuna kipindi ashawahi kususia mazoezi pia wekundu wa Msimbazi. Ni yeye huyu huyu.
Yes.
Kwa hiyo maana yake huyu mtu ni mtu ambaye ana trend ya kuona matukio yasiyofurahisha, Beno Kakolanya.
Ajabu ajabu. Yes.
Kwa hiyo na mimi pia naungana na timu ambayo imetoa taarifa rasmi kwamba Beno kakimbia kambini muda mfupi kabla kuanza kwa mechi.
Kwa ni kweli kwamba